Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa salli ala al-anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi salihin. Amma ba'd, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuneemesha neema mbalimbali tukaweza kukutana katika madarsa haya ya tafsiri ya sura Ibrahim. Leo tumefikia tamati, tumefikia mwisho wa somo letu la sura ya Ibrahim na tafsiri yake, tukiwa tuko katika aya ya mwisho ya sura Ibrahim, sura ambayo ni ya 14 katika Qur'an, tulokuwa tumeianza tangu mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka huu, na mpaka leo tumefikia katika aya ya 52 ambayo ndio aya ya mwisho katika mfululizo wa aya zilizomo katika sura Ibrahim. Darasa letu la tafsiri litaishia hapa leo baada ya kuitazama tafsiri ya aya hii, na tunataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yale yote ambayo tuliokuwa tumeyazungumza na kuyatafiti na kuyatazama kwa kina yanayohusiana na tafsiri ya sura hii afwan, ni matarajio yetu kuwa yatakuwa insha Allah ni yenye kutufaa sote duniani hali kadhalika akhera. Darsa la tafsiri ni darsa muhimu sana ili kuweza kufahamu kitabu chetu Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokileta kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliotuletea na sisi. Kukifahamu kitabu hiki ni muhimu sana kwa sababu kimejaa ndani yake mafunzo mengi kama tulivyoona katika darsa za sura hii, na hali kadhalika kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kama mwenyewe alivyotuachia vizito viwili, Qur'ani, Mtume katuachia Qur'ani na Ahlul Baiti wake. Tukishikamana nao hawa wawili au hivi viwili hatutapotea, na bila shaka sunna zinaingia hapo, lakini kwa ufahamu wa Mtume na Ahlul Bait alayhimussalam, na ufahamu wa maswahaba ambao haukhalifu ufahamu wa Mtume na ufahamu wa Ahlul Bait wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tukiwa tuko katika aya ya mwisho ya sura Ibrahim ambayo ni aya ya 52, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, hadha balaghun linnas waliyundharu bih waliya'lamu annama huwa ilahun wahid waliyadhakkara ulul albab. Mwenyezi Mungu anasema hadha, hili, balaghun ni tangazo, linnasi, kwa watu, au hili ni tangazo liwafikie watu, waliyundharu bih, liwaonye, waliya'lamu, na wapate kujua, annama huwa, kwamba kwa hakika yeye, ilahun wahid, ni Mungu mmoja, waliyadhakara ulul albab, na wapate kukumbuka wenye akili. Sasa hili ni tangazo muhimu, huu ni ujumbe muhimu sana kwa kila mwenye akili, kama ilivyokuja mada yetu ya leo.
Ujumbe huu muhimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema hadha, hili, balaghun ni tangazo. Hii ni tafsiri moja ya baadhi ya maulamaa ambao wamekwenda kwenye mwelekeo huo kusema kwamba hili ni tangazo kama tulivyoona hapa katika tafsiri inavyosema Kiswahili. Lakini maulamaa wengi wengi wa tafsiri katika vitabu vya lugha ya Kiarabu, sunnatan wa Shia, masuni kwa mashia, wanasema hadha, hii Qur'ani, hadha, hiki kitabu, hii Qur'ani, balaghun linnas, ni tangazo lililokuja ili liwafikie watu. Yote yaliyokuwemo katika Qur'ani yanatakiwa yawafikie watu. Sasa yakishawafikia watu yawafae kwa sababu ya mafunzo yaliyokuweko katika Qur'ani. Mafunzo haya yawafae watu, wayafanyie kazi, yaongoze. Lakini ndani yake hal kadhalika hii Qur'ani waliyundharu bih, waitumie kama ni onyo, indhari. Onyo lipi? Indhari gani? Kutakuja moto, kutakuja kiyama, kutakuwepo na kufufuliwa, kutakuwepo na kuhisabiwa. Kila aliyefanya amali mbaya atalipwa kwa amali zake hizo, ataadhibiwa kwa amali hizo mbaya. Sasa hii ndio indhari, hayo ndio maonyo. Na vile vile wajue watu wote kwa ujumla, Waislamu kwa wasiokuwa Waislamu, waliyalamu, wajue watu wote, annama, kwamba hakika ya mambo ilivyo, huwa ilahu wahid, yeye aliyeleta kitabu hichi Qur'an, yeye aliyeleta ujumbe huu, yeye alotuletea tangazo hili, huwa ilahu wahid, yeye huyo ilahun ni Mungu, wahid mmoja, hana mshirika, hana mwenza, hana mtoto, hana baba, hakuzaa wala hakuzaliwa. Yeye ni ilahun wahid, mambo yote anayaamua yeye peke yake na maamuzi yote ni yake yeye mwenyewe. Huyu Mungu mmoja yastahiki tumwabudu ipasavyo. Sasa tufahamu hivyo, waliyadhakara, na wapate kukumbuka wale ambao walokuwa wamesahau, lakini baada ya kufikiwa na ujumbe wa Qur'ani wakumbuke. Watu gani? Ulul albab, wenye akili. Ulul albab, watu wenye kutumia akili. Hawa wenye akili wanajua kwamba hii Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye akili wanajua kwamba Mtume Muhammad hawezi kutunga kitabu akasema hiki kitabu ni changu. Mtume Muhammad hawezi kueleza yeye mwenyewe bila ya kupata habari kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hawezi kutuelezea habari ambazo zitakazokuja baada ya yeye kuondoka katika hii dunia. Mtume Muhammad hawezi kutuelezea habari zilizofichikana bila ya kuzipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad, ishuke juu yake rehma na amani na juu ya kizazi chake kitukufu, hawezi akatuelezea habari za kisayansi, za kielimu za juu aliyekuwa akiishi katika bara Arabu, hawezi. Bali anaweza na ameweza kutufahamisha yote ya uhakika, kwa sababu haya yote kaelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kafunuliwa, kapewa wahi, kaelezwa habari zilizofichikana. Sasa wenye akili hawa ulul albab wanajua hivyo, na wanajua kwamba yalokuwemo katika mambo ya uongozi katika Qur'ani ni kweli, na wanajua kwamba indhari anapoitoa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ni indhari ya kweli, anapotoa tahadhari ni kweli, anapowaonya watu kwamba mtafikwa na makubwa ni kweli. Sasa baada ya hayo yote, hawa ulul albabi wenye akili ndio watapata kukumbuka kama walipata kusahau kwamba haya yalokuwemo ndani ya Qur'ani ni kweli. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, sisi ambao tumeisoma sura hii Ibrahim, tumekuta ndani yake kuna mafunzo mengi yalokuwa muhimu ya kuyazingatia na kuyafanyia kazi.
Anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadha balaghun linnas, yani ni kwa upande mwingine tuelewe kwamba yote tuliyoyasoma kuanzia mwanzo wa sura mpaka kufikia hapa katika aya hii ya mwisho ya 52, yote tuliyoyapata ni maelekezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi sisi sasa tuchukue tahadhari. Kama watu walimpinga Nabii Ibrahim alayhi salam na wakaangamia, na sisi tuchukue tahadhari. Kama sisi tumekuta ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tukikufuru basi adhabu yake ni kali, tusikufuru. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuelezea habari za mambo ya kiilmu ndani yake tunayotakiwa kuyafanyia kazi, tunatakiwa tuyazingatie hivyo, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye alotutaka tuyazingatie hayo, na tusipofanya hivyo tutajikuta tuko kwenye matatizo. Sasa ndio hiyo indhari, lakini ndani yake kuna hidaya, na kitu kikubwa kabisa, msingi wa yote ni sisi kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni mmoja, hana mshirika wowote. Sasa tumegundua katika sura hii yale tuliojifunza kwamba sura hii imeanza kwa herufi za mkato alif lam ra, na ikaanza kuelezea kuhusu kitabu Qur'ani kwa kukiita kwamba ni kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid, kwamba hiki ni kitabu kilichoteremshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili awatoe watu kutoka kwenye viza. Tukaeleza aina mbalimbali ya viza vilivyokuwemo, waingizwe katika nuru kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, waelekee wafikishwe katika sirat, katika njia ya Mwenyezi Mungu mwenye nguvu msifiwa. Sasa kuanzia mwanzo, aya ya kwanza inazungumza habari ya kitabu. Tunapofikia mwisho wa aya, Mwenyezi Mungu anasema hadha balaghun linnas, hiki kitabu Qur'ani ni tangazo kwa watu, kimekuja kueleza hayo yote. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuzingatie habari ya kitabu hiki Qur'ani kwamba ni kitabu chenye faida na manufaa makubwa. Sasa hapa napenda kujikumbusha mimi mwenyewe na nyie ndugu zangu ambao tumekuwa katika darasa hili tangu mwanzo. Qur'ani itamfaa mtu ambaye aliyeibeba sawa sawa, sio tu kuishika, umeibeba sawa sawa. Na makusudio yangu hapa ni kuwa ukiibeba Qur'ani, ibebe kwa kuzingatia yalokuwemo ndani ya Qur'ani, uyafanyie kazi yalokuwemo ndani ya Qur'ani, uyahakikishe hayo yalokuwemo ndani ya Qur'ani unayafahamu, halafu uyatendee kazi. Sio lengo letu ni kusoma tu kama tulivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu katujalia kwa baraka zake tukawa mashaallah tunapata fursa ya kusoma Qur'ani mpaka tumemaliza, na wengine wamerudia na wengine wamerudia tena. Lengo si hilo, hiyo itatupatia thawabu, itatupatia baraka, lakini lengo la kutuongoza sisi tuishi kama waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanavyotakiwa kuishi katika hii dunia ni kuitendea kazi Qur'an. Sasa ukitazama tu yalokuwemo ndani ya sura Ibrahim moja, haya yote tunatakiwa tuyafanyie kazi. Sikwambii na yalokuweko katika sura kabla yake na sura baada yake na sura zote zilizomo ndani ya Qur'ani, yanatupasa sisi kuzingatia na kuyafanyia kazi ili tupate kuwa ni wenye kuongoka insha Allahu Ta'ala. Tumeona namna gani Nabii Ibrahim alivyopata tabu, lakini Nabii Ibrahim akawa ni mstahimilivu, na namna gani Nabii Ibrahim alivyotufundisha dua za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huo ni ujumbe muhimu ambao tunatakiwa tuwe nao wa kuzingatia kwamba ili tufaulu, hatuwezi tukafaulu kwa kutegemea sisi wenyewe tu kudra ya nguvu zetu, huo uwezo wetu kuwa na kuona kwamba tuna uwezo. Hatuwezi bila ya dua, na Nabii Ibrahim alayhi salam ametuonyesha namna gani dua inavyofanya kazi. Kuitwa sura hii kuwa ni sura Ibrahim, tunatakiwa tuzingatie yale yalomfika mtume huyu Ibrahim, mateso ya aina mbalimbali mpaka kuhama na kisha kujaribiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufaulu katika mitihani aliyokuwa amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim tumlete katika maisha yetu kila mara tumtazame, kwa sababu ana mafungamano na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mitume wengine. Kwake tunapata darsa kubwa, darsa linalofungamana na maisha binafsi, maisha ya yeye na wake zake, maisha ya yeye na watoto wake, Maisha ya yeye na kumtumikia Mola wake na maisha yake yeye Nabii Ibrahim na kufaulu kwake. Vivyo hivyo tukiunganisha haya na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yatatuletea sisi dira na mwelekeo wa sawasawa ambao tutakaofuata. Hakika Ibrahim alikuwa ni umma, mtu mmoja, lakini alifanywa kama umma kutokana na misimamo yake ya sawasawa aliyokuwa nayo katika kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mara tutakapokuwa tunahisi kwamba tume kidogo ile betri yetu ya kiimani imeanza kuisha, tunataka kuichaji tena ile imani irudi, basi turejee katika sura Ibrahim, tuisome, tuzingatie, tudurusu, turejee yale tunayoyajua ili yatufae sisi insha Allahu Taala hapa duniani, hal kadhalika akhera, yatufae sisi na vizazi vyetu vyote insha Allahu Taala. Baada ya kuyasema hayo, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie inshallah tupate baraka ya sura hii, sura Ibrahim, na atujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupate hikma na siri zote zilizomo katika sura hii. Atujalie Mwenyezi Mungu tuzipate siri hizo zitufae insha Allahu Taala, na atujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mafunzo yalokuwemo ndani ya sura hii tuyatendee kazi insha Allahu Taala. Mpaka hapo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa fursa hii, aliyetupa taufiki hii ya kutazama sura hii kuanzia mwanzo mpaka leo tumefikia mwisho, na awalipe kila la kheri nyie ambao mmekuwa mara kwa mara mkifuatilia darsa hizi, na masha Allah ndugu kadha wa kadha mmekuwa mkitutumia message katika YouTube ambazo nimekuwa nikizitizama baada ya darsa, na alhamdulillah nasema shukran sana. Mmetoa tahnia, mmetoa dua zenu, mmeniombea na mmewaombea wote ambao wako katika timu ambao tunaoshirikiana nao. Mwenyezi Mungu atakabal dua zenu, na hali kadhalika na mimi narudisha shukrani zangu kwenu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri insha Allahu Ta'ala. Apendapo Mola Subhanahu wa Ta'ala, tutakutana tena katika tafsiri ya sura nyingine biidhnillahi Ta'ala hivi karibuni insha Allahu Ta'ala. Na baada ya hayo tutaendelea insha Allahu Ta'ala, baada ya mwezi wa Ramadhani tutaendelea na darsa zetu za kawaida tulizokuwa tukizifanya kila wiki mara moja, lakini leo ndo tunafikia mwisho wa darsa ya tafsiri ya sura Ibrahim, na insha Allahu Taala kesho tutaendelea darsa moja ambayo muhimu tutakuja kuizungumza hapo kesho Mwenyezi Mungu akitujalia insha Allahu Taala. Na ama masala yanayohusiana na saumu na hali kadhalika maswali yenu haya tutakuja kuyazungumza wakati mwingine tena insha Allahu Taala, lakini kwa leo tutaishia hapa biidhnillahi Taala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur, Allahumma aghni kulla faqir, Allahumma ashbi' kulla ja'i, Allahumma aksu kulla uryan, Allahumma qdi dayna kulli madin, Allahumma farrij an kulli makrub, Allahumma rudda kulla gharib, Allahumma fukka kulla asir, Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin, Allahumma ashfi kulla marid, Allahumma sudda faqrana bighinak, Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik, Allahumma qdi anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr, innaka ala kulli shay'in qadir, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.